Sana ilo fumbo unamfumbia nani?
Hili fumbo bwana, tumefumbwa wote ambao tuko hai.
Eh?
Eh bwana.
Hebu tuambie zaidi.
Ehe, bwana, kwenye hiyo track inaitwa Fumbo. Ni track ambayo inazungumzia masuala ya namna gani viumbe ambao tuko hai tumefumbwa kuhusiana na mwisho wa maisha yetu sisi wenyewe.
Ah.
Kwa hiyo ukisikiliza unaona nimezungumzia sana kuhusu masuala ya kifo kifo na namna gani tumefumbwa kuhusiana na hilo jambo.
Nini kilikujia kichwani mpaka ukaamua kuandika fumbo?
The idea was nilikuwa natafuta namna ya kuconnect binadamu. Nikasema sisi binadamu jua tuna tofauti nyingi sana kwenye maisha yetu. Kila mtu anaamua kuchagua njia ya kupita na kila mtu anapita kwenye njia yake, lakini kuna sehemu ambayo binadamu wote ni lazima tutakutana na tutapita kwenye huo mlango mmoja.
Wahenga walisema fumbo mfumbie mjinga, mwelevu atalifumbua.
Na imani wote ni waelevu.
Hilo umewafumbia wajinga waelevu.
Waelevu sasa ndo mnalifumbua sasa. Wao wajinga hawatapata chochote kwenye hilo fumbo, ila kwa sababu wengi ni waelevu, watapata kitu.
Sawa sawa, unaweza kutazama Crown TV kwenye kisimbuzi cha Azam channel namba 415, lakini Azam TV bwana, kwa kifurushi cha shilingi 28,000 tu unaweza kufurahia soka, burudani ya muziki, hasa katika miaka 30 ya Bongo Flava. Mashindano ya Miss Universe yanaonyeshwa huko, lakini soka sio tu la Tanzania mpaka la Ulaya, kuanzia Serie A, EPL na nyingine nyingi. Tulipia kifurushi chako cha shilingi 28,000, halafu Azam TV wao wanafanya kweli, na kama hauko nyumbani, uko mbali, basi Azam Max ipo kwa ajili yako. Pakua tu kwenye Play Store ama App Store na ufurahie burudani zote kiganjani.
Sawa.
Mbona unacheka? Umefumbiwa fumbo?
No, nimecheka tu ya fumbo limeniteka, maana nimekuwa niko fumboni pia na mimi.
Uko kwenye kundi gani pale? Uko upande gani pale, kwenye waelevu ama wajinga?
Sasa hilo ndugu yangu swala la kuniuliza niko upande upi tena hapo? Kuna mtu anataka kuwa kwenye upande wa wajinga?
Inategemea bwana, unajua kwenye kuna kwa mjinga sio kwenye kila sehemu. Kuna maeneo unakuwa mjinga, kuna maeneo unakuwa mwelevu. Ama nakosea?
Ila dunia sasa haitaki ujinga uliopitiliza.
Sio kwenye mapenzi.
Aha, ukiwa mjinga sana hasara wakati mwingine.
Ungeleta akili dadangu leo nisingekuwa na shemeji.
Basi sawa. Majesty, mara nyingi sana muziki wa aina hii wanawake kama kidogo wanakuwa wanatupiga chenga hivi, mambo ya hip hop na vitu vingine.
Yeah.
Kwako unatazamaje, na ili kuweza kuteka sasa soko kwa uzuri kabisa, hata wanawake nao tuwe na nguvu ya kusikiliza hip hop?
Huu mziki sio kwamba wanawake wengi hawasikilizi, wapo, lakini ni mziki ambao unataka utulivu sana kuliko kuwa na mbwembwe nyingi. Kwa hiyo unajikuta hata ushiriki wa wanawake tu sio tu kwenye kusikiliza, hata kwenye kufanya unaona iko nyuma. Inaonekana wenzetu ni kidogo mko mna aibu, ni wachache sana mnakuwa mna confidence ya kutoka mbele za watu na kufanya vitu. Sio kwa sababu hamwezi, yani kwa sababu tu hiyo confidence inapungua kidogo. Lakini mkiongezewa confidence mnatoka mbele na mnafanya vitu vikubwa kama ambavyo nyinyi mnaona mko hapa sasa hivi mnafanya vitu vikubwa.
Unaonaje wanamuziki wa kike namna ambavyo wanatumia nafasi zao hasa katika aina hii ya muziki wa hip hop?
Wapo wachache lakini wanafanya vizuri, ni nzuri kuwepo kwa sababu tunahitaji wawe wengi pia. Tunahitaji wawe wengi kwa sababu huu ni muziki ambao unaonekana unafanya watu ambao ni wapambanaji, kwa hiyo wanaweza kusaidia kupambana kwenye nafasi zenu sana.
Unadhani kwa nini labda wanawake wengi sana wanaimba muziki mingine laini laini tofauti na hip hop? Tuna wasichana wachache sana ambao wako kwenye hip hop. Unadhani nini? Ama kuna uoga wa hii style ya kufoka foka?
Moja ni uoga, lakini pili ni muziki ambao unaonekana kama umekaa kiume sana. Juu kwetu sisi kwenye maadili ya Kiafrika unakuta wanawake wanakaa sana na tabia za kike na wa kiume wanakaa sana na tabia za kiume. Hata kwenye kazi unaona matabaka ni makubwa makubwa kidogo. Kwa hiyo ni kama muziki huo umekuwa termed hivyo, lakini hauko hivyo, ni kila mtu anaweza kushiriki. Kwa hiyo ni swala tu la wao kupambazuka na kuanza kushiriki kikamilifu tu kwenye hii.
Aha. Sasa game yetu kwa hivi sasa, kadiri siku zinavyosonga mbele, kwako unaitazama vipi? Tunafanikiwa kwenye kufika nafasi zile za juu zaidi ama bado tuko kwenye mikwamo ambayo haitufikishi pale ambapo panastahiki katika muziki huu wa hip hop?
Mungu alisema anakupa matatizo kulingana na umri ulionao.
Majesty one.
Kulingana na umri ulionao na uwezo ulionao unapewa matatizo. Kwa hiyo ndio maana mtu
Akikupa kilema na kupa na mwendo.
anakupa na mwendo. Hivyo hivyo anakupa miguu minne, anakupa barabara ngumu. Si ndio? Hawezi kukupa. Kwa Kwa hiyo muziki ukilifaa kuanzia muziki unaanza nyuma, kama umeona sasa hivi wazee wetu wanasherehekea miaka 30 Bongo Flava, ni kwa sababu wamechonga njia kutoka huko nyuma. Ukilifaa kutoka sasa hivi na zamani, unaona muziki umepiga hatua sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hivyo hivyo kama ambao wao walipata challenge na wakapiga hatua wakafika hapa, na sisi tulioko hapa tutapata challenge hivyo hivyo ili kupiga hatua nyingine kutoka hapa kwenda hatua inayofuata, na watakaofuata watapata challenge hivyo hivyo. Kwa hiyo hizi challenge zinakuja kulingana tu na ulipo. Kila sehemu ulipo unapata challenge ya umri wako, unapambana kutoka hapo kwenda hatua inayofuata.
Lakini ukitazama kiuhalisia muziki wa hip hop kama vile uko down tofauti na Bongo Flava na aina nyinginezo tofauti za muziki ambazo tuko nazo hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini yuko hivyo?
Kwa kwetu Tanzania ni kweli muziki wa hip hop uko nyuma kidogo, lakini naona movement zimeanza kufanyika sasa. Ukiangalia tangu mwanzoni mwa huu mwaka, nadhani ndo muziki ambao unaongoza kwa kuchangamsha hata industry. Kwa hiyo ni ile tu kwamba kila kitu kinawezekana, watu waamue tu kufanya. Sisi wasanii wengi wa hip hop huwa wako nyuma, ni kama wanafanya muziki alafu kuna sehemu wakifika wanajiwekea mipaka. Wanajiweka mipaka sasa.
Ya namna ipi?
Ni kama sisi ukuta mimi ni msanii wa hip hop, si ndio? Huwezi kukuta mara nyingi nimekaa na watu ambao maybe hawafanyi hip hop sana, kwa sababu si hip hop ni culture, ni utamaduni. Lakini hata kama muziki wetu ni utamaduni, tunataka kukutana na tamaduni zingine, kama ilivyo kwa wewe ni Mchaga una tamaduni zenu, lakini ukija Dar es Salaam unakutana na tamaduni zingine na una cope, mnafanya maendeleo kwenye kitu chochote. Hivyo hivyo na sisi tunatakiwa tuwe na utamaduni wetu, lakini tukutane na tamaduni zingine ambazo tunatakiwa pia kucope ili tuweze kupiga hatua kutoka tulipo.
Kitu gani ukikitazama unaona labda kikifanyika kinaweza kikaipa nafasi kubwa kabisa, yani hip hop nayo ikapata nguvu ikawa na nafasi yake hapa nyumbani kwetu Tanzania?
Cha kwanza ni hicho kuchangamana na wengine. Cha pili ni kupata wawekezaji kwenye hii aina ya muziki. Kwa kama kuna wawekezaji wakiwekeza sana kwenye aina ya muziki, pia unaweza kunyanyuka na ukapambana na muziki mingine.
Majesty, umesema vizuri kuhusiana na kwamba mziki wa hip hop ni utamaduni.
Yeah.
Baadhi ya watu mimi nimewahi kuzungumza nao nikauliza swali kama alilokuuliza Samira kwamba kwa nini wanawake ni wachache kwenye mziki wa hip hop. Akaniambia, unajua bwana, hip hop ni utamaduni, ni mziki ambao unatakiwa sio tu uimbe mziki lakini pia uishi huo mziki.
Yeah.
Watu wa hip hop wako real sana. Kwa hiyo wanawake nyie mnanafikiana sana wengi, yani hamko real wanawake. Ndio maana kuja kuimba mziki wa hip hop na ukaishi ile tamaduni ya hip hop ni ngumu. Ndio maana wanawake wengi huu mziki unawashinda, sio kwa sababu hawana uwezo, lakini tamaduni iliyopo ndani yake ni kitu ambacho wanawake wengi hawana. Natamani kusikia kutoka kwako, mtu wa hip hop, swala hilo ni kweli
Swala hilo linategemea na mtu, kwa sababu jue kusema kitu ni tamaduni, ni mtu anaishi maisha hayo, si ndio? Na ikitokea mtoto wa kike anasema anakuwa hayuko real kwa upande upi, unatakiwa uspecify hayuko real kwa kipi.
kwenye maisha tu? Unajua sisi wanawake, yani utakuta ile mimi nikimuona Samira hapa, "Hey, jamani my love," kisogo tu, huyu naye hiyo makeup vipi? Lakini wanaume utakuta yani hata mnaitana kwa lugha fulani ambazo zinatashwishwi, lakini mwanao akipata changamoto hapo, yani unaweza ukawa umebakiwa na buku ukampa buku, lakini huko nitakwambia shoga yangu sina nini, nimeshapeleka kwenye kikoba, lakini akigeuka, mwenzangu nina milioni hapa, lakini ya nini nini?
Au mkagawana 500 500.
Lakini si mnaweza kubadili.
Japo sio wote wanafanya hivi, lakini story hizo zipo.
Sio wote. Sio wote, lakini hivyo vitu vipo pia. Lakini hata kwa wanaume pia vipo, ingawa ni kwa uchache. Sio kwa kusema wanaume, msifikirie wanaume wote huwa hatuna unafiki.
Na sasa si ndio hicho wanasema inapelekea kwamba wanawake wanakuwa wachache pia kwenye hip hop kutokana na,
Wapo. Kwa sababu hawako real.
sio maneno yangu.
Hiyo pia inapelekea kwa sababu ya hiyo tamaduni. Watu wengi ambao wanafanya hip hop wanapenda kuwa wawazi, kuwa wakweli. Kama wewe umenikosea nitakwambia kitu kwa wakati, kwa namna yoyote ambayo utataka uipokee au usiipokee, nitakwambia. Ujumbe utakuwa umefika. Ile lengo ni nia nzuri tu ili ubadilike. Kwa hiyo kama ninavyosema ni kama tu mtu anakosa confidence. Hilo ni swala la confidence tu. Yaani wewe kumwambia huyu mwanangu wewe hiyo makeup leo umekaa vibaya ni swala la confidence tu. Kwa sababu unaogopa nikimwambia ananichukuliaje. Umeona? Kwa kama nilivyosema mara ya kwanza, ni swala tu la confidence, kuwa na huo uwezo wa kuexpress kitu kwa mtu kwa wakati bila kupepesa pepesa. Umeona?
Kwa hata nyinyi mkijipambanua nadhani mnaweza kufanya hichi kitu. Sio kwamba hamwezi, mnaweza.
Kwa kinachokosekana ni kujipambanua.
Ni huko kujipambanua, kuwa na hiyo confidence.
Kuna suala pia jingine kwamba linazungumzwa, muziki wa hip hop kama vile haulipi sana tofauti na aina nyingine za muziki.
Aina nyingine za muziki.
Hili unalitazama vipi Majesty?
Wanasema haulipi wapi?
Haulipi yani haina maslahi sana kwa sababu
Kwa sababu worldwide ukiangalia nadhani muziki ni kati ya muziki hip hop ni kati ya muziki ambayo inaongoza kwa kulipa worldwide.
kwa nchini kwetu sasa Tanzania.
Nchini kwetu maana yake shida iko nchini kwetu sasa. Sio kwamba shida ni muziki, ha? Shida iko nchini kwetu. Kama ukienda Kenya ukakuta hip hop inauza vizuri, ukaenda labda South Africa ukakuta hip hop inauza vizuri, alafu Tanzania hip hop haiuzi vizuri, hiyo shida iko Tanzania. Sio shida ya muziki tena.
Unadhani sasa tatizo ni nini hapo?
Umeona? Kwa hiyo anatakiwa tuseme muziki wa hip hop Tanzania haujafanywa biashara kiasi cha kufanya kuuza huko. Si ndio? Kwa sasa hapo ni kutafuta strategies ambazo zinaweza kufanya hii game ya hip hop iweze kurudisha kitu kwa ambao wanaifanya. Lakini ukiangalia muziki wa hip hop wengi wanafanya kwa lengo la kwanza huwa ni kuelimisha kwenye culture ya hip hop. Kwa hiyo unamuelimisha mtu kwanza. Kwa hiyo cha kwanza, lengo la kwanza ni elimu kufika. Kama elimu imefika, mengine yote yanafuata. Lakini hiyo haimaanishi kwamba sasa tufanye muziki tukiwa hatupati kitu chochote, hapana. Kama una midomo mingi ya kulisha, unaweza ukafanya hii game biashara. Kama hauna midomo mingi ya kulisha, unaweza ukafanya kama sadaka. Zote zinaruhusiwa. Ni mtu tu ambaye anaamua kuamua kufanya hiyo game yake kwenye jamii inayomzunguka.
Kwa wanamuziki wa hip hop wengi waliopo hapa nyumbani Tanzania, ukiwatazama tangia walipoanza kufanya kazi zao mpaka hivi sasa, unahisi zimewanufaisha kwa namna yote? Hata kama mnaanza na swala la elimu, lakini maslahi pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufanya ukaendelea kufanya vizuri aina ya muziki huu wa hip hop.
Mafanikio yapo, mafanikio kwa ujumla na mafanikio binafsi yapo. Unajua muziki wa hip hop sio kwa sababu tu mtu utamuona hana gari, lakini atakuwa na sehemu ya kuishi ambako anapata chakula, atakutana na watu ambao watampa mishemishe nyingine za kufanya nje ya muziki. Kwa mafanikio madogo madogo yapo mengi tu kwenye tasnia ya muziki ambao tunafanya ya hip hop. Ni kwamba tu bado haijatokea ile kuona mtu ana mafanikio makubwa mpaka yakaanza kuonekana kwa watu wengine na kuwafikia watu wengi ambao wako mbali.
Sasa kabisa.
Lakini baadhi pia ya wasanii ambao wamefanya hip hop wameonekana wakifanya vizuri, kina Joh Makini walifanya vizuri, wasanii wengi wamefanya vizuri wakafikia mafanikio ambayo watu wengine pia wanayaona na wanatamani kufika hapo.
Sasa Fumbo unaionaje kwa wakati huu ambapo tayari umekwisha iachia, inaleta matokeo mazuri ambayo umeyatarajia ama imepitiliza?
Mimi naamini kwenye kukua. Je, muziki unafanya unakuwa. Mara kwanza nilikuja hapa si ndio nikawa na ile mixtape. Imenikutanisha na watu wengi sana hata ambao sikutarajia. Kwa hiyo nimekuwa kutoka nilipokuwa mpaka nimefika hapa. Na hivyo hivyo wakati na release Fumbo inaniletea matokeo yale yale. Kwa hiyo kumbe hii kazi nikifanya consistently kwa mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu naweza kuwa nimefika mbali, kwa sababu nitakuwa na kijiji kikubwa sana. Tangu nime release Fumbo nimepata feedbacks nyingi kwa kutoka kwa watu wengi, na wengine ni wakubwa, unaona wana appreciate, wanakupa moyo, endelea kufanya. Na mimi naendelea kufanya hivyo kwa sababu ya jamii na watu wengine pia ambao wanahitaji.
Sasa
Baada ya Fumbo sasa, tutarajie nini kutoka kwako? Manake umejipambanua bwana, si mchezo.
Baada ya Fumbo kazi nyingine nyingi sana zinakuja. Kazi nyingine nyingi sana zinakuja. Kama mara kwanza nilivyokuja nikasema nakusanya mashabiki. Baadhi ya mashabiki sasa hivi nimeshawapata, nao wengi wengi na ninahitaji wengine pia. Kwa hiyo baada ya Fumbo
Na wengine ndo hawa kama Emily anasema kijana anaandika sana.
nashukuru sana dada Emi. Umeona? Kwa hiyo tunaendelea kukusanya kijiji chetu na track ziko ni nyingi na kazi ni nyingi sana kali ambazo ziko tayari na zipo kwenye mpango wa kuja. Kwa hiyo mashabiki wangu watapata hizo kazi nyingi sana na mambo mengi sana wata enjoy kutoka kwangu.
watu wanaisikiza kutoka wapi sasa? Kupitia platform zako.
Kwenye platforms. Fumbo inapatikana kwenye platforms zote. Tayari inapatikana kwenye platforms zote. Mtu akiingia popote anaandika Majesty Fumbo anaweza kupata hiyo track na kuisikiliza.
Basi tukusikia ukituimbia hapa hapa, maana yake itakuwa vizuri zaidi. Isiishie tu kama vile tu.
Wanasema kuona kuamini.
Kabisa kabisa.
Aha.
Tuisikie Fumbo live live.
Fumbo bwana inakwambia, we kiburi unanidanganya, we kiburi we muongo. Maana najua kaburi ndo tumbo la udongo, na tabia ya tumbo ni kutoridhika kabisa, huu udongo unakula watu. Bila kujali hauna toba wala hujamsamehe adui.
Kifo kinabeba kisubiri ukamilishe. Hata ukienda kuwauliza malaloni kama ujui, wale wote hawajakamilisha mishe. Sa wakati unajivuna ukumbuke Mungu anavuna pia. Punguza majivuno iwe kidogo tu kwa suna. Tunaposemaga muda ni mchache mambo ni mengi, huwa tunamaanisha uzee sio zawadi kwa wengi. Si tuna mbio lakini muda upunduki. Muda hausimami na uhai ni mbio fupi. Heri Chaza amesahau maisha ya mkimbizi sio sawa na mwanariadha. Sa ukiona umenusurika na kifo usilale, kwa sababu amini siku yako ipo, na hasira ya kifo kwako huwa ni huruma kwa wengine, so kinaweza kuja kwako sababu za watu wengine. Ubinafsi.
Mbona wimbo unatutisha bwana Majesty?
Hapana, wimbo hautishi actually.
Kama sijaenda kanisani mwezi mzima naweza kesho nikaamkia kanisani bwana.
Maneno ya kweli haya.
Unawahi kufanya nini?
Sasa si ndio unajua.
Uoga sasa huo.
Maneno yanakukumbusha.
Lengo ni
Nimeshindwa kujipambanua kabisa. Mambo ya upambanuzi yamenishinda kwa 100%.
hapana. Yaani kushinda. Lengo sio kutishana actually. Ukisikiza track nzima utaona kabisa najaribu kueleza pande mbili za kifo. Kwamba kwa sababu ya kifo hichi hichi ni wote tutakufa, wewe umefanya uzuri, wewe umefanya ubaya. Kwa hiyo tujitahidi kufanya ubaya tukiamini kwamba wote sisi ni wamoja. Licha ya kuwa ya mbwembwe ya moja na mbili, ya kuanguka na kunyanyuka kati zote za duniani, mwisho wa siku mlango ni mmoja tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kwa upendo na umoja na mshikamano, kwa sababu sisi ni wamoja licha ya kuwa tuna njia tofauti ambazo tunapita kwenye hii dunia.
Kwa hiyo ndo ile karma is real.
Mimi sijui. Sije nikasema. Hapana, mtu anaweza akafanya ubaya na mpaka nafikia siku yake ya kufa hajafanywa ubaya na mtu mwingine.
Hilo kweli ndugu yangu.
Hiyo inaweza ikatokea, unajua?
Na mpaka unajiuliza Mungu vipi umemsahau yule, unatamani ungekuwa unaweza kumshika Mungu kumwambia vipi bwana.
Unajua tatizo letu sisi tunahisi tunamsaidia Mungu kazi, wakati Mungu anataka sisi tufanye kwa ajili yetu wenyewe.
Lini kubwa tuondoke nalo kwenye fumbo?
Kwenye fumbo. Kuna line inasema katenganeni kwa kila rangi isipokuwa rangi za ngozi, na ndio maana mnafanana nyama, damu na mifupa, na mkashikane kwa kila dini isipokuwa ushirikina. Kuna hiyo line ipo kwenye fumbo. Kwa hiyo najaribu kuonyesha kwamba sisi wote ni wamoja, hamna haja ya kutengana kwa sababu yoyote ile. Kapendaneni kwa kila sababu hata zisizo na msingi, na msichukiane hata kwa sababu moja.
Maneno mazito haya Majesty.
Umeona? Hizo ni lines zote zipo kwenye hiyo track ya fumbo. Najaribu kuonyesha tupendane, eh? Na kama unahubiri upendo, tupendane, tushikane licha ya kuwa na tofauti tofauti zetu ambazo zipo. Lakini tujitahidi. Ujue kumpenda mtu ni kujitahidi. Yaani kumpenda mtu ni kujitahidi, yeye atakukwaza lakini unatakiwa ujitahidi kuendelea kumpenda.
Sasa hapo kwenye kujitahidi hapo.
Mbona kama wewe mbona kama unajitahidi sana?
Ndio wengi wanafeli.
Sasa ukisema unajitahidi unajua inakuwa kama by the way.
Hapana. Unajitahidi. Unajua mtu ukimpenda sio maana yake hakukwazi. Hiyo sio maana yake.
Ni kweli. Sasa ndo ninachosemea kwamba ukisema kwamba unajitahidi maana yake ni kama unajilazimisha. Lakini ndo unajua ile ukizama mazima hata mapungufu unaweza siaone bwana.
Unatakiwa uone mapungufu na umwambie haya ni mapungufu, tuyarekebishe. Yes.
Sasa ukiona umeanza kuona mapungufu ujue upendo umepungua.
Upendo hujapungua. Kwa sababu kupenda mtu unampenda bila sababu. Kwa hiyo inapotokea jambo lingine ambalo unaona hii ni sababu ya kututenganisha, unatakiwa uitoe isibaki kama sababu ile.
Useme mimi na wewe koli koli. Kifo ndo kitu. Asante sana Majesty, and karibu tena hapa Crown. Asanteni kwa kutusikiliza na kututazama. Kesho na usiku inshallah.
Shukrani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.